Wachawi, nyinyi ni wachawi, regesha kile mlichukua, kile mliiba, regesha, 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 harakisha, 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 na wapiga na moto, na wapiga na moto, sambaratika, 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 nenda na msiwahi rudi tena. In the name of Jesus.
Ni wewe tu Bwana,
Ni wewe tu.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Haleluya.
Bwana, ni wewe tu,
Wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Baba wa mbinguni,
Wewe tu Bwana, ni wewe
Nimeleta jina la mtu anaitwa Masi. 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 Leo mnani? Yesu anasema ni Matthew 10:36 ambayo inasema na adui wa mtu ni mtu wa nyumbani mwake ama kwao. Sasa mama, kuna mtu tu naongea na wewe, naangalia huko. Yaani kuna watu yani wako tu na roho ya wivu, hata wakikuona tu hata umefuka kakifaranga tu. Kakifaranga tu na roho inaingia tu ya wivu. Na wanamaliza. Unajua naongelea nini? Eh? Nini inamaanisha? Yaani eti mtu eti akianza kuvuka tu kakifaranga kuku nini na wanaua. Unaelewa? Kwako nini imekufa? Sasa nilikuwa nakuongelea wewe na unaangalia nyumbani. Si nilikuwa najua nini naongelea. Haleluya, inua mikono yako. Eh, bro vipi? Unanikumbuka? Hai, uliniona wapi? Eh? Hapa hapa tu. Nakumbuka kuna siku nilikuombea hapa by the way. Ile mara ya kwanza, first time. Si ndio? Unaendelea chini. Ndio vizuri. Nafasi.